Naam, swali lingine linasema assalamu alaikum, nauliza je, inafaa mume au mke kutoleana sadaka na mume au mke mmoja wao akamjulisha mwenzake nimekutolea sadaka, je inafaa? Jawabu ni kwamba swali hii linaingia katika misingi ya khilafu kwa hakika. Na khilafu hii inaanza katika ufahamu wa ile aya wa laysa lilinsan illa ma saa, kwamba binadamu hatopata isipokuwa kile ambacho kwamba mwenyewe kakiendea mbio, kakihangaikia mwenyewe. Lakini alayati hal, huyu mume taban ikiwa ameshakufa, sunna zimekuja kumtolea sadaka maiti, kumtolea sadaka na inamfika. Lakini aliokuwa hai inaingia khilafu kwa hakika, khilafu zao maulama kwamba je, sa'yu yani almuslim yani yanfa'uhu sa'yu ghairi muslim, yani inamfaa, inamfikia haraka nini ile juhudi iliyofanywa na mtu mwingine kwa kile khairi zake zinamfikia. Wengine wanasema naam, inamfikia, na wanasema hii ni mahususi kwa umma huu tu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umma zilizokuwa kabla ilikuwa hapati isipokuwa mtu anachokifanya mwenyewe tu. Na wengine wanaona hapana, kama nilivyokuambia haimfikii. Wengine wanaona kwamba akiwa maiti tu, na huyo maiti wenyewe awe mwema. Kuna khilafu katika masala kwa hakika. Lakini ikiwa ni maiti kwa hali yote, hadithi zimekuja kwa uwazi kabisa kwamba inamfikia sadaka anayetolewa na watu ambao kwamba wako hai. Na matendo, baadhi ya matendo mengine pia maiti yanamfikia, kama vile kumwendea hija inamfikia. Kwa hiyo masala hii ya nini sadaka inaingia katika khilafu, na kwa kweli mpaka time hii ambayo kwamba nikujibu swali lako hili, sina ushahidi wa kutegemea kwamba kauli gani ni kauli sahihi kuhusu sadaka hii kumpa mtu aliyokuwa hai. Najua tu kwamba misingi yake imekuwa na khilafu, wengine wanaona hivi, wengine wanaona hivi, kwa mujibu walivyofahamu ile aya niliyokusomea. Kwa hivyo inshallah tabaraka taala, ikitokea ikiwa tutapata ushahidi wowote wapi pa kushika katika khilafu hizi, tutarejea swali tena mara ya pili. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.